Ni mkono wa Mungu umetu.
Kwenye mkutano wa viongozi wanawake wa imani wa kanisa la Africa Brotherhood, kiongozi wa wanawake wa kanisa hilo Askofu Dakta Mary Nzyoki amewahimiza wanawake kuishi kwa ujasiri wa kutetea haki yao bila kuruhusu mtu yeyote kuwakandamiza.
We want to produce such patriots, people who can stand against all evils, against all wickedness, and who can stand for the justice.
Akisifia baadhi ya wasichana wa kizazi cha Gen Z waliojitokeza kwenye maandamano kupaza sauti wakitetea haki zao, Askofu Dakta Mary Nzyoki amesema kuwa wanawake ni watu wa kutegemewa katika jamii na wanapaswa kuzungumza kwa ujasiri iwapo watakandamizwa au kunyanyaswa na yeyote.
You have stood. I saw girls, I saw young girls stand and fight for the justice of this country, for the fairness, and for the freedom of our country. We saw strong girls.
Akisisitiza kuwa wanawake ndio chanzo cha maendeleo katika familia kulingana na majukumu ambayo wamejitwika, amesema kuwa wanasaidia pakubwa katika kujenga taifa la Kenya.
It's my prayer that God will bless our women, our leaders, our girls, our children, and the entire Africa Brotherhood Church.
Aidha, amewasifia wanawake kwa kujitokeza kwao kwenye huduma za kanisa, familia na mahali popote wanapohitajika kusaidia, huku akiwahimiza kuendelea kusimama imara na kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu.
Women can achieve much, that women can go far. We are the mothers and we need to stand firm. We carry the nation, we carry our families, we carry the church, we carry the world. And therefore it's my prayer that women will stand firm and firmly rooted in the faith of our Lord Jesus Christ. And we wish you a blessed moment. And I want to wish you all the blessings during our women conferences during the month of August. God bless you.
Ni hafla iliyowaleta pamoja viongozi wanawake wa imani wa kanisa la Africa Brotherhood wakiongozwa na kiongozi wa wanawake Askofu Dakta Mary Nzyoki kuchambua lengo la mikutano ya wanawake itakayofanyika hapo mwezi Agosti mwaka huu. Nikiripotia kutoka makao makuu ya kanisa la Africa Brotherhood kaunti ya Machakos, langu jina Caro Christopher.